Yes, so hatujapotea, tupo. Labda ni vile tu watu wamezoea kuangalia tamthilia and then kwenye tamthilia hatupo, tuko kwenye filamu, pengine mtu anahisi kwamba tumepotea, lakini so far hatujapotea, bado tupo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna zile sini ambazo tumeshazoea labda sini ya kucheza mtu kuonekana labda mapacha inakuwa mtu mmoja anarudia kucheza mara mbili, yani sijui umeelewa vizuri eh? Nafasi kama hizi nyinyi na mimi huwa mnazicheza vizuri, hampati hizo nafasi?
Nafasi zinapatikana, isipokuwa bado huko mtaani watu wanahisi ni mtu mmoja.
Wacha.
Unajua kwamba hii ni camera trick, kwamba ni editing. Kwa hiyo mpaka ile mtu akikutana na sisi ndo kumbe hawa dada ni mapacha kweli.
Okay.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kutupa. Waga tunaambia watu kwamba sisi ni waigizaji pekee Tanzania ambao tuko na backup. Yaani kitokea nimechukua kazi kwako iko safe, na maana kitokea kuna changamoto mwenzangu anafanya.
Okay.
Yeah.
Mnatumia nguvu gani kumwaminisha mtu sisi ni watu wawili tofauti jamani? Mimi ni Christina na huyu ni Regina.
Kwenye nguvu hapo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza hawaamini kama ni watu wawili so far. Lakini ukikaa na sisi nafikiri waga wanasema kwamba mwingine yuko mchangamfu kidogo, mwingine yuko ni mpole.
Okay.
Maybe hiyo ndio identity ambao watu wanahisi kwamba iko kati yetu.
Wanahisi, lakini nyinyi wenyewe hamna uhakika kwamba mmoja ni mchangamfu, mmoja ni mpole.
Tunaweza kuplay character yoyote ile. Kwa hiyo sisi tuko sawa sawa. Ukinitaka niwe Christina, nitakuwa Christina. Ukitaka niwe Regina, nitakuwa Regina. Kwetu sisi ni equal.
Kuna vijitabia gani ambavyo mnyewe wenyewe mnajua kwamba hivi tabia hizi hivi tunafanana?
I think tunafanana kwa vitabia.
Ikitokea hatuko pamoja tunahitaji kuvaa nguo, hatuambiani. Sasa tunakutana kila mtu amevaa, tumevaa zile ambazo zimefanana.
Wacha bwana. Hivi boyfriend wako wewe au boyfriend wenu nyinyi hawapati changamoto, wanapitia changamoto gani?
Changamoto anaipata hiyo ni kila wakati. Yaani akifika tu kujua yupi ni yupi hawezi kufahamu. Sema vile vile, yeah, hawezi jua yupi ni yupi.
Kweli?
Labda sisi ndo tunakuwa unawahi kama wewe ndo mwenye wake, then unawahi unasema ni mimi, au unajipa ile distance kwa sababu unajua mnakutana and then kama kuna salamu mnakumbatiana and then you kiss, right? Obvious could be the unajua. Kwa hiyo kama mimi ndio wa kwangu and then ninaendelea, lakini kama sio wa kwangu then ninajipa distance.
Una haki na kutoka.
Unahagi na kutoka haraka haraka.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Imeshawahi kutokea labda siku moja mkasema kwamba leo hebu ngoja tuwakaushia watu waone?
Sijawahi kuwakaushia.
Au ishawahi kutokea mistake yote shemeji labda akahagi na shemeji akahagi na shemeji yake pasipo kujua kwamba huyu sie wangu?
Hiyo inatokea. Inatokea kila siku.
Sasa. Okay. Ni noma lakini.
Tutafanyaje sasa na sisi ndo mapacha na Mungu ndo katuweka namna hiyo.
Na ile ya kusema kwamba pacha mmoja akiumwa na mwingine pia anakuwa na feel vibaya, au mwenzake akiwa kidogo ana furaha na mwingine pia anakuwa kidogo ana feel vibaya au ana feel kama mwenzake. Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli, especially kama mmekuwa pamoja, kila kitu mnafanya pamoja, ni kweli. Na ikitokea hata kama hayuko vizuri na yuko mbali, yani maybe some kina kitu kinamsumbua. Na huku nako unakuwa kama vile unakuwa hauko happy. And then obviously unapiga simu, vipi mwenzangu huko kukoje? And then mnayaongea mnayamaliza.
Sasa. First time unajuana na hawa mabia haikukusumbua?
Hey, ilinisumbua.
Niambie ilikuwaje?
Sio siku hiyo tu, mpaka sasa. Nakumbuka waliniita katika, mimi nafanya costume designing. Yani nafanya makeup, costume designing, pia mwandishi afu ndo director. Kwa hiyo sikumbuki kati yao mpaka sasa hivi nilimwambia nani wazo langu. Bwana, na wazo hili. Mmoja akalipokea ambaye nilizungumza naye, nakumbuka tulikuwa tunafanya movie ya Fumbuo. Basi mi baadaye sasa nikasema ngoja nimtumie madam ile script. Nikamtumia, ananiuliza nini? Sasa waho hapa nishalikoroga. Akamwambia ndio hiyo ile script. Script gani? Nikaona nikabidi tena nimtumie wa pili nisijibu kwanza.